BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, says the Mr. Orange tena kuna mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuletea update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni BMP TV Online. Subscribe, like pia na comment, utakuwa umetisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto. Asante kwa wewe ambaye tayari kila wakati unazidi kutufuatilia kila kukicha, unapata update kutoka hapa hapa BMP TV Online. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Mapigano makali yazuka tena Kalembe katika wilaya ya Masisi, jimbo la kaskazini mwa Kivu. Jeshi la DRC lavamia ofisi ya msaidizi wa aliyekuwa mke wa rais Bi Olive Lembe. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi yanayojiri kwenye update yetu hii ya leo pamoja na BMP TV Online. Habari kamili. Nchini DRC, hali ya usalama inaendelea kuzorota katika maeneo ya mashariki, huku mapigano mapya yakiripotiwa leo Jumanne tarehe 5 Agosti 2025 katika eneo la Kalembe lililoko wilaya ya Masisi jimboni Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa mashuhuda walioko eneo la tukio, mapigano hayo makali yalianza usiku wa kuamkia leo yakiwahusisha waasi wa kundi la M23 na wapiganaji wa kijadi wanaojulikana kama Wazalendo. Vurugu hizo zilianza majira ya saa 1 jioni katika maeneo ya Kishali jirani na Kalembe na kuendelea hadi saa za alfajiri, zikiambatana na milio mikubwa ya risasi na mabomu ya kutupwa kwa mikono. Taarifa kutoka kwa vyanzo vya ndani vya jamii zinasema kuwa angalau raia wanne wamejeruhiwa katika mapigano hayo, huku hali ya taharuki ikitanda kwa wakazi waliolazimika kujificha porini au kutoroka maeneo jirani. Aidha, visa vya uporaji wa mali za raia na uharibifu wa nyumba vimeripotiwa, jambo linalozidisha mateso kwa familia ambazo tayari zinakabiliwa na hali ngumu ya maisha kutokana na machafuko ya mara kwa mara katika eneo hilo. Mashuhuda wanasema mapigano hayo yamewaacha wakazi wa Kalembe katika hofu kuu, huku wakiwa na wasiwasi wa kuzuka kwa wimbi jipya la wakimbizi wa ndani. Hakuna taarifa rasmi iliyotolewa hadi sasa na mamlaka za kijeshi za serikali wala ujumbe wa MONUSCO kuhusiana na hali hiyo. Lakini wanaharakati wa haki za binadamu wameitaka serikali kuchukua hatua za haraka kulinda raia na kudhibiti machafuko. Mapigano haya yanakuja wakati ambapo juhudi za diplomasia zikiendelea kutafuta suluhisho la kudumu kwa mzozo wa mashariki mwa DRC, huku jumuiya ya kimataifa ikionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu na ongezeko la wimbi la wakimbizi. Mwisho wa update ya kutoka huko jimbo la Kivu Kaskazini katika wilaya hiyo ya Masisi huko katika vijiji vya Kalembe. KINSHASA, nchi ya DRC, tukio la kutia wasiwasi limeripotiwa alfajiri ya leo Jumanne tena tarehe 5 Agosti 2025 baada ya askari wa polisi ya kijeshi kuvamia ofisi ya Ntanda wa aliyekuwa mke wa rais Bi Olive Lembe Kabila katika mtaa wa Batetela mjini KINSHASA. Kwa mujibu wa mashuhuda walioko eneo la tukio, uvamizi huo ulifanyika kuanza saa 11 alfajiri ambapo askari waliokuwa wamevalia sare za kijeshi walifika kwa magari kadhaa wakiongozwa na maafisa waliodaiwa kutumwa na Jenerali Chiko, kamanda wa kanda ya kwanza ya ulinzi ya jeshi la DRC. Katika harakati hizo, dereva aliyekuwa amewasili katika jengo hilo kwa ajili ya kuwasilisha chakula kwa walinzi walikamatwa na kupelekwa kusikojulikana. Haijajulikana mara moja sababu ya hatua hiyo wala mahali alipohamishiwa dereva huyo. Tukio hili limeibua maswali mengi miongoni mwa wachambuzi wa siasa, Huku wengine wakihusisha operesheni hiyo na kile kinachoonekana kuwa ni msako wa makusudi dhidi ya watu waliowahi kuwa karibu na familia ya aliyekuwa Rais Joseph Kabila. Baadhi ya wanaharakati wameonya kuwa hatua kama hizi zinahatarisha misingi ya utawala wa sheria na zinaweza kuibua hali ya sintofahamu kisiasa nchini. Hakujatolewa tamko rasmi kutoka kwa uongozi wa jeshi wala ofisi ya rais kuhusu tukio hilo, huku vyombo vya habari vya ndani na vya kimataifa vikiendelea kufuatilia kwa karibu mienendo ya operesheni hiyo ya kijeshi. Wito umetolewa kwa serikali ya DRC kuhakikisha kuwa sheria inaheshimiwa na yeyote anayehisiwa kuwa na makosa afikishwe mbele ya vyombo husika kwa mujibu wa taratibu za kisheria badala ya kutumia nguvu za kijeshi kuwatishia au kuwakamata raia bila maelezo. Mwisho wa update kutoka Kinshasa. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, kwa hiki ambacho kinazidi kuendelea, kwa wachambuzi ambao ni wanaharakati katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mengi tu yatakuwa yakizungumzika kwa aliyekuwa mke wa Rais Joseph Kabila ambaye ni Olive Lembe. Kwa hivyo ambao sasa hivi mambo yanakuwa yakizungumzika kuwa labda inakuwa ni harakati za serikali ya Rais Felix Antoine Tshisekedi kuweza kukamilisha kile ambacho alikuwa kikiongelea kuwa aweze kufanya mahojiano pamoja na aliyekuwa Rais Joseph Kabila Kabange, rais wa zamani huyo wa nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka sasa hivi hatimaye tumeona kuwa watu wake wa karibu wameanza kwenda na kukamatwa, na labda inaweza ikawa sababu hiyo, lakini mpaka sasa hivi bado ofisi ya rais haijatoa tamko lolote lile la kuhusu mambo haya ambayo yanazidi kuendelea hii leo. Mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ulikuwa na Mrs. the Mr Orange. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Jaribu kusubscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online. Tukutane muda mwingine kwa majaliwa ya Mungu. Asante.
BMP TV Professional Update.